Kalunch kameiva. Wanafunzi wenye wako sure na mtihani, wenye wako ready for KCSE. Wenye wako sure so far KCSE ikiletwa. Wenye wako sure ataenda university. Wenye wanatamani kusoma kila siku. Wanafunzi wenye wanatamani wako tayari kusoma kila siku wakiwa nyumbani. Wenye anaomba, wenye wako kwa online kila wakati. Online throughout. Wenye wako online wakifanya mambo inaweza kuwasaidia academically wakisoma. Googling, doing assignments online. Wenye wanatumia laptops na simu kurevise most of their time. Wenye wanatamani hata hiyo KCSE kuja leo waifanyanishe ipite. Wamechoka. Wamechoka. Wanatamani tu KCSE ifike, ifanywe, ifanyanishwe, iishe. Hao ni wengi. Unataka KCSE tu ikuje wafanye. Bora wamalize, bora ipite, imagine. Iishe tu. Wasikie tu wako shule tena. Acha nikuonyeshe tena. Hawa wanatoshana hivi. Wenye wanatamani hiyo exam ifike, whether they are ready or not. Ifike hiyo exam, manzi imechelewa. Wacha ikuje, hata imechelewa, ingekuja jana. Hawa ni wengi. Wenye wanajua the academic life matters. Na wanajua wao ndio wanafaa kusoma kwa bidii ndio wapite mtihani. Wenye hawataki kuiba mtihani.
Wenye hawataki kuiba mtihani wapo. We have a number yenye wanajua kupita kwao kwa mtihani, wanataka kupita mtihani na kupita mtihani kutatokana na bidii yao. They are not hoping to steal. Yaani hawatarajii kuiba mtihani kwa njia yoyote ile. Ndio hao, ndio hao. Kuna wanafunzi wanaomba Mungu, hata wanaomba Mungu kungekuwa na hiyo mtihani, waisomeshwe yote, wafundishwe usiku na mchana mtihani. Wenye they don't mind stealing on a paper, an exam. Hawa ni wenye hata ukitype kitu na waandike NEC watanunua. Hawa ni wenye wanakimbizana na mabooklets, kununua booklets. You forget that the notes is everything. The notes that you have are everything. Before tusomeshwe huwa tumeresearch, tumejua hii exam inaweza leta hiyo swali aje, ndio tunaandika hiyo subtopic kama swali, alafu tunakupea points. Points nafuata. Hawa wanataka kuiba mtihani. Hawa wako ready kuiba. Wakisikia exam iko East watakimbia huko kununua. Wakisikia exam iko kwa nini? Kwa Instagram watanunua. Na hawa wanaporwa, wanaporwa sana hawa. Hakuna kitu unanunua hiyo exam na unauma bure, ama hiyo exam inauzwa inakufikia, unatuma pesa kitambo na exam inakufikia asubuhi, asubuhi ya hiyo exam inafanywa. You just, yani unapata hizo points, maybe ni the real paper, lakini unapata hizo points kama exam inaenda kufunguliwa. You can't even read the points. So hawa wanaporwa, hawa wanatapeliwa, hawa wanaamini wataiba mtihani, hawajui chochote, hawana hamnazo, wamejitia hamnazo. Kusoma hawataki, wanatamani kupita lakini hawataki kusoma, lakini wako tayari kuiba mtihani. Wakisikia iko North watakimbia, wakisikia iko Instagram watagoogle, wakisikia wapi watashinda tu siku na mchana wakitembea kwa perimeter walls za shule wakingojea kuokota makaratasi. Ndio hao. Wacha niwameze wasiibe mtihani, niwameze wasikuje kutuaibisha. Finally exam ndio hiyo. Watu wasome, watu wajitume. Watu wajitume kurevise. Mm? Mm-hmm. Hakuna haja, kila mtu anafaa settle down, apende kusoma, apende kutia bidii, ajisomee akijua mtihani, hata ukiibwa, hata ukipata leakage, leakage huwa inamfaa mwanafunzi mwenye busara. Lazima uwe na idea ndio uconnect. Soma,